Download na install app ya Bongo.
Mambo fresh kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yapo fresh kabisa.
Bwana, hongera sana kwa ushindi wa leo.
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, namshukuru sana Mwenyezi Mungu, nashukuru pia timu yangu, wachezaji wenzangu gari ya 5 8, wanangu wote nashukuru sana kwa support yao, wanangu wa Kijichi, wanangu wa Mbagala Kuu, wanangu wa Manzese, wote timu yangu nzima nashukuru sana yani.
Bwana George, sisi tulizoea mapema tu kwa KO tutamaliza, lakini tumeshangaa mpaka mwisho wa raundi.
Hapana, ujue watu wanapokuja wanavyotoa hela zao kuja kuangalia, wanakuja kuangalia ngumi, wanakuja kuangalia burudani. Burudani ndo kama hizo, ndio unapiga mchezo ambao zipo open. Sio ukifika pale pepe pepe manguvu manguvu nini, hapana, mchezo uko watu wanaona kama tumeliwa vile, kama tumepunwa vile. Lakini ukicheza pale, ukicheza kama hivi, watu wanaenjoy, wanacheka, wanafanya, unapata ngumi, unapata mziki, unapata nini, kwa kila kitu kwa sisi unakipata. Ukitaka ngumi unapata, ukitaka mziki unapata.
Baba huyu.
Tupo na kubwa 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 mababa hapa, kubwa lao.
Historia ya jamaa anakula sana mlenda. Anakula sana mlenda.
Anakula sana mlenda, ndio maana leo hajamaliza mapema.
Acheza cheza shake shake. Sasa mimi nikazania kavaa viatu vya matairi. Dogo acha utundu. Dogo acha utundu.
Gari ya tano na lipi la kujazia ndugu yangu?
Kikubwa watu wakubali, au sio bwana, kazi yetu tunazofanya, kwa sababu hatuna kazi mbovu. Umeona, mtu anakuja analipa kiingilio chake anafurahi. Sisi tunatoa burudani. Mabondia ya jeshi tumekuja kuzibadilisha ngumi, revolution of boxing tumekuja kuifanya mabondia ya jeshi. Kwa hiyo mtu anakuja anaangalia, anaona tofauti kabisa alivyocheza fulani na alivyocheza fulani, vitu viwili tofauti. Yeah, kwa hiyo sisi kazi yetu kuwafurahisha washabiki na tutawafurahisha siku zote, tunawaahidi.
Bwana, asante sana.
Ama noma.
Alafu kingine watu wajaona, unajua tumetoa laza moja, ni kitabu kimefungua ukurasa mmoja kwa dogo.
Nashukuru sana.
Sasa hivi vitabu tukifungua vyote inakuwa hatari.
Inakuwa hatari.
Sema dogo leo haikuwa inafurahisha na cheza cheza na shake shake. Dogo aache mambo hayo, aache.
Unazungumzaje kiwango chake? Unazungumzaje kiwango chake?
Huyu kiwango chake kiko juu, huyu kiwango chake cha Ulaya Ulaya hivi naweza kufananisha. Kwa sababu ngumi sio govi, ngumi kucheza, yeye anacheza. Mimi baba mtu ndo KO, sitakagi masiala. Mimi Tanzania sitakagi masiala. Wewe ukijichanganya nimemaliza.
Labda team manager moja ana kuongea hapa.
Unasema penda aboreshe zaidi.
Team manager, sogea sogea team manager.
Mimi sio mambo ya kuboresha namwachia kocha, sio nikamuingia katika kipindi chake kocha.
Ukiona wewe.
Mimi nilichokiona mimi dogo hatari anatisha. Anatisha.
Kuslide slide kule.
Je, na shake shake. Una ndugu na Michael Jackson
Manager. Manager huyo.
Meneja yupi? Mchezo umeonaje leo ndugu yangu?
Niko meneja. Mimi najaribu kusema sisi wachezaji wetu karibu wote ni wanacheza ngumi, hawapigani ngumi. Kwa hiyo mchezo wa ngumi sasa hivi umebadilika duniani. Ukitaka kupiga miguvu miguvu ndo kama vile unatumia nguvu zako, watu wanatumia akili wanakupiga. Labda ni hivyo.
Au sio?
Ndio kabisa.
Bwana, shukrani sana.
Nashukuru sana.
Kauli yako vijana, nawaambia nini vijana sasa hivi ambao wanachipukia kwenye ngumi na wao wanazidi kuwa bora zaidi?
Vijana kikubwa wale ambao wanawafundisha, mtu vile anavyoandaliwa mwanzoni ndivyo anakuwa katika misingi hiyo hiyo. Kuna mabondia sasa hivi wakubwa na majina makubwa kabisa, lakini sio wachezaji ngumi na wanapigana na bondia jina kubwa. Ukimwangalia mchezaji kama huyu ndo fulani kwa namsikia ndo huyu, unashangaa ule uchezaji wake. Kuna misingi ambayo ameandaliwa. Kwa mimi na kikubwa sana najaribu kusema makocha wapeleke wachezaji kwenye mchezo wa amateur kwanza. Baada ya kuwa qualified ndio wachezaji professional. Sio mtu tu kutoka mtaani kwako, watu wakaona una mwili mzuri kama wa kwangu, wewe unaweza unafaa kuwa bondia. Wanapandisha kwenye majukwaa makubwa kama haya, tunatia aibu.
Nasema mchezo wa ngumi ni burudani pia. Burudani unaiona kwa maboksa sasa hivi ambao wanachipukia kwenye tasnia ya ngumi.
Wapo wachache ambao wanafurahisha, wapo wachache ambao wanafurahisha, wapo wachache. Wapo wachache ambao wanafurahisha.
Labda kauli yako kwa mashabiki wa ngumi na wapenzi wadau wa ngumi nchini.
Unasema
Kauli yako kwa wapenzi wa ngumi na wadau wa ngumi nchini.
kauli yangu watokee mapromota wengi wa kuandaa mapambano makubwa ya kimataifa. Sio kila siku tunapigana tu wenyewe kwa wenyewe. Kuona kama hivi mtu unaona bondia dhaifu kabisa yani. Mapromota waandae mapambano makubwa ya kimataifa. Mapromota.
Neno moja la kusema, kwanza napenda kuwashukuru, kumshukuru Mwenyezi Mungu, mama yangu, kocha yangu na kapteni wangu pamoja na mafuansi wangu wanaonifuata nyuma kina Milulu Masenga kiongozana na Mfundo Ali. Nashukuru sana mashabiki zangu bila kuwasahau, nawapenda sana, na Morogoro kwa kunikaribisha vizuri, wamenipa support kubwa, nawashukuru sana.
Pengine labda kuna mtu ambaye unamtazama tazama baada ya kumalizana na huyu.
Yoyote atakayekuja mbele yangu mimi nakula, sichagui mboga, sichagui chakula. Labda kwa kusema kwa nje siwezi kumtamani, ila nilitaka nirudiane na mpinzani wangu Rayvanny Madondwe. Nakumbuka nilicheza naye pale Next Door Arena, nilipoteza kwa point, ila hakunipiga, ila yani sijui ile siku nilikuwepo niko na nini, yani sikupata muda wa kucheza kuonyesha ufundi wangu.
Poa.
Bwana, pole sana kwa kupoteza mchezo huu, na lipi la kusema?
Asante, na sina zaidi ya kusema, kuomba radhi washabiki wangu kwa sababu nimepoteza, lakini bado mimi ni bondia bora wa kike kuliko wao, kwa sababu wao ni machipukizi Mimi ndo mkongwe pekee niliyebaki kwenye ngumi na bado wanashindwa kunipeleka chini. Hakuna bondia ambaye ashawahi kunipiga ngumi mimi nikaenda chini. Na hakuna bondia wa kike Tanzania ambaye ashawahi kushinda knockout nje ya nchi. Zaidi yangu na Halima Vunjabei ambaye ameshinda mwaka jana, lakini kwenye rekodi mimi ndo kila kitu. Amenizidi tu ujanja. Na wote ambao wameona wamenipiga wakajiona wao ni machampion, wote nitafanya mazoezi afu nitarudiana nao wote, afu ndo nitaacha ngumi. Lakini lazima nirudiane nao wote. Asante.
Asante sana.
Hapo bwana fresh.
Bwana, pole sana kwa kupoteza pambano la leo.
Da sana nashukuru.
Pengine unaonekana kama mpinzani wako leo amekuzidi baadhi ya vitu na wewe kwako vilikuwa si sana kuvifanyia kazi.
Kweli.
Pengine nini sasa unatarajia baada ya hapa sasa?
Sema gadi ndo ilikuwa inaniponza kutoa ngumi au sio? Sababu mwenzangu alikuwa anatembea moja moja, anatoa moja, anachukua pointi. Anapiga moja moja, anachukua pointi kwa sababu mimi nimeshindwa kwa ile ninavyoenda naenda namfuata. Au sio? Kutumia gadi nilikuwa mvivu sana kufanyaje kutoa jabu ili naye kuchukua pointi kidogo.
Lakini kwamba unaonekana kama mpinzani wako ulimwaminisha sana na ukawa unatumia gadi sana kujilinda kuliko kufight.
Sawa, nilikuwa najiamini sana. Ndio maana nilikuwa naweka gadi kwa sababu kujiamini kwa kukinga pointi.
Tumepoteza mchezo, mashabiki zako unawaambiaje kwa pambano ambao unaofuata?
Nimepoteza huu mchezo, nasema mashabiki wangu wasisizi au sio, waendelee kunipa shangwe kama kawaida au sio? Taendelea tu kujipanga tena na mazoezi tu, akitokea mechi safi tunacheza.
Au sio? Bwana, shukrani sana, kutakia siku mwema.
Asante sana, asante sana. Ningependa nimshukuru Mungu kwa sababu nimefanya mazoezi, nimejiandaa na pia Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Amesimamia mpaka siku ya leo niko safi na afya. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu na nashukuru mashabiki zangu wa Morogoro mjini, Mgeta Lolo, Mgeta Kibaoni mpaka Nyandira na wanangu wa nyumbani Top Plaza na bi mkubwa wangu Mama Pili yuko Kionda kule Azimio, bi mkubwa wangu anasupport sana. Na kina bi mkubwa Mashuni, wanangu wa Msafi Terminal. Nashukuru sana kina Shabani Fande, kama mkubwa Yua, akina Rais safi. Nashukuru sana.
Bwana, pengine nini siri ya ushindi wako? Maana tumeona ulikuwa unampiga kama begi.
Nilikuwa nampiga kama begi kwa sababu nishamuona mpinzani wangu alikuwa anataka kutumia nguvu kwangu. Mimi nina nguvu lakini nikaona nguvu zangu nitumie kwa akili. Japo kwa ana nguvu lakini akazitumia kwa akili. Kwa hiyo mimi nguvu zangu nazimaintain, nampiga ngumi kali na muacha.
Baada ya ushindi huu nini kinafuata?
Kinachofuata ndio naseme tarehe 26 mwezi wa 12 Bongo Plaza niling'atwa na mbuzi. Niling'atwa na mtu mmoja Joseph Mchapeni. Kwa hiyo hiki kiporo hajiandae, kiporo chake kinakuja.
Joseph Mchapeni.
Joseph Mchapeni hajiandae, kiporo chake kinakuja.
Mpe salamu zake.
Ujiandae mdogo wangu, ulining'ata uliniotea. Na kama unasema ulinipiga kiwalali Joseph Mchapeni, turudiane. Kapteni Semunyu ana longolongo anaweka ngoma. Kama ulinipiga kihalali, turudiane kweli. Ulinibahatisha. Kwa leo na game walikuwa wanajua.
Bwana, asante sana.
Asante sana.
Boxing Safari. Usisahau kusubscribe chaneli yetu, kulike, kucomment na kushare.